Naam, tunazidi kubobea na Bobea TV hapa. Nafikiri wimbo wetu wa tumebobea, tumebobea. Nafikiri sasa umeusikiliza sana katika zile nyimbo zetu za kujifunza Kiswahili ambazo tumeziimba sana. Ikiwa hujaimba hizo nyimbo, tafadhali rudi kwenye chaneli yetu pale uangalie zile nyimbo, chaneli ya Bobea TV utaziona. Leo tuzungumzie kuhusu ufupisho au muhtasari, ambalo ni swali la alama 15 katika mtihani wa kitaifa karatasi ya pili. Huwa ni swali la pili. Alama hizi 15 huwa ni huzuni sana kwamba baadhi ya wanafunzi hawazichukulii kwa uzito na huenda tu kuzipoteza hivyo. Ningependa mwanafunzi ufahamu kwamba ili upite vizuri katika mtihani wa Kiswahili hasa karatasi ya pili, ni vyema uzoe alama 13 katika sehemu ya ufahamu, hiyo ni kama utafikisha 15, na ufupisho pia uzoe alama 13. Unapopata alama kama 26, unaona kwamba umebakisha alama kama 24, wewe umepata alama kama 50, na ukipata alama 50, alama yako inachezea ba ikielekea ba chanya katika mtihani wa Kiswahili. Kwa hivyo ufupisho, tufanye nini ili tupate? Jambo la kwanza, unafaa kujua kwamba swali ambalo lina alama nyepesi zaidi ni swali la ufupisho. Katika kipindi kilichopita nilisema kwamba unapoanza kujibu maswali, anzia sehemu ya sarufi, uende isimu jamii, kisha ufahamu, umalizie ufupisho. Na nitasema leo kwamba alama zinapatikana kwa urahisi zaidi za ufupisho, kisha ufahamu, kisha isimu jamii, kisha sarufi. Na wewe mwanafunzi ukitaka kujua kwamba nakueleza ukweli, hebu angalia matokeo ya mtihani wako wa Kiswahili. Unatambua kwamba katika sehemu ya sarufi juu ya alama 40 unaweza kupata alama hata 8 juu ya 40. Lakini ukienda katika ufahamu na ufupisho unazoa alama 13. Kwa hivyo inawezekana. Jambo la kwanza uchukulie kwamba ufahamu na ufupisho ni sehemu ya kukusaidia kile ambacho tunaita kiokozi, wanaita katika Kiingereza booster ya karatasi ya pili. Basi tuangalie hatua za kujibu ufupisho au muhtasari, alama hizo 15. Jambo la kwanza ni kwamba soma kifungu ukipiga mstari hoja muhimu na kutofautisha na maelezo. Kuna mambo mawili tu makuu katika kifungu cha ufupisho. Jambo la kwanza ni hoja muhimu na jambo la pili ni maelezo yake. Haya, je, unahitajika uandike hoja muhimu ama unahitajika kuandika maelezo? Wacha nitoe mfano hapa. Nikisema kwamba Mwalimu Bobea yule mrefu zaidi na anayependa kufunza Kiswahili aliwasili kwenye shule yetu kwa kutumia gari lake la kifahari. Natumai mwanafunzi unaniombea niwe na gari la kifahari. Nikwambia fupisha kifungu hicho kwa maneno machache zaidi. Utasema nini? Bwana Bobea aliwasili shuleni. Hivyo tu, Bwana Bobea aliwasili shuleni. Kwa hivyo ujumbe mkuu ni kuwasili, lakini nimeeleza kwamba Bwana Bobea yule mrefu zaidi aliwasili shuleni kwa kutumia gari lake la kifahari. Tofautisha hoja kuu ni gani na maelezo ni gani. Nafikiri mwanafunzi hapo tumepatana. Jambo la pili, wakati mwingi hoja kuu ndizo zinazohitajika kwenye swali, na italingana na swali na tutaangalia maswali pale mbele. Kuna swali linaweza kuambia kwamba swali jepesi tufupisha aya mbili za mwanzo. Unajua zile aya mbili za mwanzo hujaambiwa unafupisha kwa kufanya nini. Sasa wewe ndio unafaa kujua ni hoja zipi kuu kwenye kifungu ambazo nitaziandika ndizo nitakazoenda kufupisha. Kwa hivyo angazia hoja kuu ni gani, eh? Kisha maelezo ni gani, vile nilikuwa nimetanguliza pale. Haya, jambo jingine ni kwamba soma swali vizuri uelewe ni sehemu gani unaenda kufupisha. Je, unaenda kufupisha aya mbili za mwanzo? Unaenda kufupisha aya tatu za mwisho? Maswali mengine si wazi aya zipi. Swali jingine labda nasema eleza umuhimu wa kujifunza lugha ya Kiswahili nchini. Sasa swali kama hilo linakulazimu usome kifungu chote, uone mahali ambapo zile hoja zina tokea tokea na kuziongeza. Jiandaa kwa maswali mengi. Tumezoea maswali ya ufupisho yanakuwa mawili, lakini katika KCSE mwaka 2020 yalikuwa swali la A, B na C. Kwa hivyo unaweza kana tukafupisha mara tatu na si neno, maanake majibu yote yanapatikana kwenye kifungu. Jambo jingine ningependa ujue kwamba kuna baadhi ya maswali ya moja kwa moja yale tunaambiwa kwamba fupisha aya mbili za mwanzo. Swali la KCSE mwaka 2021 ni mfano mzuri, na nasema hivi kwa sababu naamini kwamba ukiwa mwanafunzi mzuri unafaa upitie maswali awali ya KCSE. Huwezi ukabobea ama kufanya vyema kwenye mtihani wa mwaka huu usipojua mitihani ya mwaka awali. Kwa hivyo lazima upitie. Mwaka 2021 ilikuwa wazi, lakini angalia swali kama la mwaka 2015.
Kuna baadhi ya maswali ambayo si ya moja kwa moja. Wacha nikupe mfano. Kifungu kinazungumzia kuhusu mtu anayefanya mazoezi. Unaambiwa mtu anayefanya mazoezi huwa na afya nzuri, mifupa yake huwa na nguvu, huishi miaka mingi. Si rahisi apatane na magonjwa. Haya, alafu nenda kwenye swali sasa. Swali linasema andika mambo yanayompata mtu asiyefanya mazoezi. Asiyefanya mazoezi sasa. Kwa hivyo inabidi useme kwamba ikiwa mtu anayefanya mazoezi huishi kwa miaka mingi, basi asiyefanya kwa mazoezi haishi kwa miaka mingi. Asiyefanya mazoezi mifupa yake haina nguvu za kutosha. Asiyefanya mazoezi hupatwa na magonjwa mengi. Kwa hivyo soma swali vizuri mwanafunzi. Linataka uandike hoja zilivyo moja kwa moja kwenye kifungu, ama linataka hata uandike kinyume cha hoja hizo. Jambo jingine ni kwamba idadi ya hoja ifanane na idadi ya alama. Umeambiwa fupisha aya tatu za mwanzo alama 8. Tafadhali andika hoja 8. Na utajua vipi kwamba hoja zako zimekuwa 8? Tumia sehemu ya matayarisho, orodhesha, list them, list 8 points. Orodhesha hoja ya kwanza, Roman 1, Kiswahili ni lugha muhimu. Roman 2, Kiswahili hutumika barani Afrika. Roman 3, Kiswahili kina wazungumzaji wengi. Roman 4, Kiswahili ni lugha ya taifa nchini Kenya na kadhalika. Fikisha zile nambari za Kirumi zifike 8, utajua kwamba nina hoja 8. Zile hoja 8 ndio utazichukua na kuzipachika katika sasa sehemu ya nakala safi ambayo ni sehemu ya kuandika kwa njia ya mtiririko. Usijali sana na alama za mtiririko, vile utajali na alama za hoja. Hoja ndizo muhimu zaidi, kila ambacho kifungu kinazungumza kuhusu. Haya, jambo jingine ni kwamba andika nakala safi sasa kwa kutumia matayarisho. Tayari umeorodhesha hoja zako 8. Andika sasa nakala safi. Haya, kifungu cha nakala safi kiwe cha mawazo yanayotiririka, jinsi yanavyotiririka pale hoja ya kwanza ya pili ziwe hivyo. Ukiwa na uwezo wa kutumia viunganishi tumia. Ikiwa hujui kutumia viunganishi mwanafunzi, acha nikwambie, unaweza kupoteza alama moja tu. Na ni heri upoteze alama moja kukosa mtiririko kuliko kupoteza alama 8 za kukosa hoja. Mwanafunzi, hilo ni muhimu. Lakini ukiwa na wewe ni unajua kutumia viunganishi vizuri, si neno. Nakala safi iandikwe kwa aya moja pekee. Nakala safi iandikwe kwa aya moja pekee. Andika idadi ya maneno katika nakala safi, hiyo ndio muhimu. Aha. Epuka makosa ya sarufi na hijai, vile tulikuwa tumesema na nikasema kwamba nitaorodhesha na ni vizuri uyajue. Kukata silabi vibaya, kutochonga herufi vizuri. Mwanafunzi, ikiwa hujui kuchonga herufi, nenda ukatafute mwanafunzi wa shule ya msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, vile mwanafunzi huyo anachonga ama wale wa chekechea wanavyochonga herufi, tafadhali chonga hivyo. Mtihani wa Kiswahili utapoteza alama nyingi sana katika karatasi ya kwanza na ya pili ikiwa herufi zako zinachongwa vibaya. Ukichonga a kwa mfano vibaya, usifunge vizuri, unapoteza nusu alama. Usipochonga herufi ba vizuri, usipochonga ja ikiteremka na uweke kitone, utapoteza alama. Usipochonga la vizuri, unataka kupoteza alama ngapi? Kwa hivyo uchongaji wa herufi, na nazungumzia kuchonga, sizungumzii kuandika. Jambo jingine ni kwamba basi ukishaandika matayarisho yako, umetumia hoja za matayarisho, andika nakala safi kwenye aya moja, maliza. Ukishamaliza sehemu ya matayarisho, si lazima ukate, si lazima ukate hiyo sehemu, si lazima ukate. Usipokata ukakosa kuandika sehemu ya mtiririko, lakini sisemi ufanye hivyo, unaweza ukasaishiwa yaliyo kwenye sehemu ya matayarisho. Lakini ukikata kwa bahati mbaya ukose kuandika sehemu ya nakala safi, basi hutapata alama. Kwa hivyo si lazima ukate, na hata watahini siku hizi wanaelekeza wanafunzi kwamba usikate matayarisho. Andika tu matayarisho yako kwenye zile nambari za Kirumi, kisha andika nakala safi. Bila shaka usijaribu kukata nakala safi. Kwa hivyo kwa ufupi, kama hutaki kuchanganyikiwa, usikate kifungu chochote. Andika matayarisho, usikate. Andika nakala safi, usikate. Idadi ya maneno. Wakati umeambiwa fupisha kwa maneno 50, unaweza kuongeza mpaka maneno 9 katika mtihani wa kitaifa. 50 hadi 59, 51 na 2 mpaka 59 mwisho. Tafadhali usiongeze neno la 10, usiongeze maneno 60. Ukiandika maneno 60 unaondolewa alama moja. Kisha ukiendelea kuongeza maneno unaendelea kuondolewa nusu nusu kule mbele. Usipoteze alama kwa sababu ya maneno mengi. Na ndio maana matayarisho inakupa Ile dira kwamba nimeandika maneno fulani, nafaa sasa nifupishe kwa maneno na sasa niandike nakala safi kwa maneno fulani. Basi ukifanya hivyo, uandike vizuri, usiwe na makosa, kifungu chako kisomeke bila tatizo, utapata alama zote za ufupisho. Ukipata alama 13 na 13 katika ufahamu, utakuwa unaendelea kupita karatasi ya pili. Na Kiswahili kwa jumla, tunataka kupata alama ya A, uende katika chuo kikuu usomee kozi unayotaka. Basi hapo vipi, itakuwa ni sawa. Tuonane kwenye kipindi kijacho, tuzungumzie sehemu ya sarufi, matumizi ya lugha, isimu jamii na sehemu nyingine katika Kiswahili. Kutoka kwangu Bwana Dan Bobea Hasiani, tuonane. Shaba.